Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na darasa zetu za kila baada dhuhuri katika Masjid Imtiaz, ikiwa tumefikia masala yanayozungumzia kuhusu mlango wa al-istinja, na alhamdulillah tumeenda kwa muda mrefu katika mlango wa al-istinja ambayo ni kutamba na kujisafisha kutokamana na zile haja ambazo kwamba ni maalum katika maisha ya ubinadamu. Jana tulianza kuzungumzia kuhusu adabu qada'i haja, yale mambo ambayo kwamba ni muhimu, yale mambo ambayo kwamba ni mazuri, mambo yaliyokuwa ni sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuyafanya katika wakati unapokuwa unaendelea na kukidhi haja yako. Alhamdulillah, jana tulizungumza yale mambo ambayo ni katika makatazo yanayokuwa hayafai Muislamu kuyafanya anapokuwa katika haja zake. Tukasema kwamba katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ni yatakana Muislamu kama alivyotuambia, wayajtanibu istiqbal alqiblati fi albawli walghaiti fi as-sahra'i wala yastadbirha, manake haelekei qibla wakati unapofanya haja zako, wala hufai kukipa mgongo qibla wakati unapofanya haja zako, lakini sharti yake ni unapokuwa fi sahra, ay fi makanin ghairu muaddin liqada'i alhaja, katika sehemu ambazo kwamba sio zile sehemu zilizoandaliwa kwa ajili ya kukidhi haja. Tukasema vile vile yatakana Muislamu ajiepushe kutokamana na kufanya haja zake fil ma'i rakid, katika maji ambayo kwamba yametulia. Kharaja bil ma'i rakid alma'u aljari, maji ambayo kwamba yanapita ni tofauti na maji ambayo kwamba yametulia. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba kimekatazwa ni kufanya haja katika maji ambayo kwamba yametulia. Na maji yaliyotulia, wanazuoni wametuambia huwa alma'u alladhi idha harakta fi tarafihi la yataharaku at-tarafu al-akhar, ni yale maji ambayo ukiharikisha katika upande mmoja ule upande wa pili hauwezi kucheza ama hauchezi. Hiyo ni kumaanisha ni maji yaliyokuwa yametulia. Vile vile tukasema haifai Muislamu kwenda kukojoa katika mti ambao kwamba ni ashajara almuthmira, mti unaotoa matunda. Ni lazima Muislamu ajiepushe nacho kitu kama hicho. Vile vile Muislamu hatakaniwi aende akafanya haja katika sehemu ambayo ni adhil, ay makanu yastadhillu fihi nnas, mahali ambapo kwamba Waislamu wanakaa kwa ajili ya kujikinga na jua ama kwa ajili ya kupata upepo ama kwa kazi zao zozote. Maadamu Waislamu wanakusanyika katika sehemu kama hiyo, basi hufai kwenda kufanya haja zako. Tukiendelea leo vile vile katika makatazo au mambo ambayo kwamba hayatakikaniwi Muislamu ayafanye wakati anapokidhi haja zake, kabla hatujaingia katika yale ambayo ni mazuri na yatakikaniwa ama ni sunna kuyafanya, tuambiwa vile vile wayajtanib albaula walghaita fi tariq, yatakaniwa Muislamu ajiepushe kwenda kufanya kama ni haja kubwa ama kufanya haja ndogo fi tariq, katika sehemu ambayo kwamba inaitwa kuwa ni njia. Si sawa na ni haramu na haifai unapokuwa umeshikwa na haja yako ukaona kwamba hakuna mahali ingine nzuri kwenda kufanya haja yangu isipokuwa pale sehemu ambayo Waislamu wanapita. Wacha Waislamu hata kama ni wanadamu ambao kwamba hawakupata Uislamu, wewe wapata faida gani kwenda kufanya haja ama kufanya mambo ambayo kwamba yatawaudhi wale wanaopita? Ni kitu gani ambacho kwamba wafaidika nacho? Uislamu ni kitu ambacho kimekuja na nuru. Uislamu ni kitu ambacho kwamba kimekuja na mwangaza. Kwa hiyo unapokuwa umepata Uislamu wa uhakika, unapokuwa umepata ule Uislamu ambao ndio hakikatul Islam, basi wewe wajiepusha na kila jambo ambalo kwamba litaudhi kiumbe chochote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sehemu ambayo watu wanapita, wacha kuwa ni Waislamu, hata kama ni binadamu wa kawaida, hata kama si Muislamu, maadamu ni njia watu wanapita, kwako wewe ni haramu kwenda kufanya haja, kwa sababu jambo kama hilo linapelekea kwenda kuwaudhi wale ambao kwamba watapita. Wewe wajisikiaje wakati unapopita sehemu ghafla ukakuta umekanyaga kitu, ukiangalia ni haja, kama ni kubwa kama ni ndogo, yale maudhi na ile hisia ambayo kwamba waipata katika moyo wako taban ni hisia kubwa na ni maudhi ambayo yanakufikia katika moyo wako. Kwa hiyo kama ambavyo wewe hupendi kuudhika, kama ambavyo hupendi binadamu yote ya kuudhi, na wewe vile vile usifanye mambo ambayo utakwenda kumuudhi binadamu yote. Kwa hiyo haifai binadamu au mtu yoyote kwenda kukojoa ama kufanya haja kubwa katika sehemu ambayo kwamba unajua hii ni njia watu wanapita. Vile vile katika makatazo tukaendelea na adabu za qadai haja, tumeambiwa kuwa wayajtanib istiqbal ash-shams wal-qamar wa al-istidbar. Na vile vile Muislamu atakaniwa ajiepushe wakati unapofanya haja zako, ni muhimu na ni lazima ujiepushe kutokamana na kuelekea jua. Usielekee jua wala usielekee mwezi, ikawa wewe wakojoa ama wafanya haja yako hali ya kuwa umeelekea jua ama umeelekea mwezi. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, haifai kuelekea jua. Ama al-istidbar, kulipa mgongo jua na kuupa mgongo mwezi, vile vile hadithi imekuja kwamba hufai kuelekea wala hufai kuupa mgongo. Lakini al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah anasema kwamba hadithi ya kusema al-istidbar, hadithi ya kusema kwamba kupa mwezi mgongo ama kulipa jua mgongo ni hadithi ambayo ni batil, isipokuwa hadithi iliyosihi ni kwamba al-istiqbal lishamsi wal-istiqbal lilqamar ndiyo hadithi iliyosihi. Haifai Muislamu kwenda kuelekea jua ama kwenda kuelekea mwezi, kwa sababu hayo ni mambo ambayo yamekatazwa katika Uislamu na katika sheria ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukimaliza yale ambayo kwamba ni makatazo ama yale ambayo yatakaniwa Muislamu ayaache, sasa tuingie katika yale ambayo kwamba yanatakaniwa Muislamu ayafanye. Katika adabu za kukidhi haja ama adabu za kuingia msalani ama adabu za kuingia sehemu ambayo kwamba imeandaliwa kwa ajili ya kukidhi haja zako, miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni muhimu yafanye, kwanza kabisa ni uombe dua ya kuingilia chooni ama dua ya kuingilia Baitul Tahara. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ametufunza mafunzo yote, hakuacha kitu isipokuwa ametufunza, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu chochote katika Qur'ani isipokuwa tumeeleza. Vile vile katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambapo yeye ameletwa kwa ajili ya kutueleza Qur'ani, kwa ajili ya kutufafanulia yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia. Mbali na hayo, na yeye mwenyewe kwa upande wake katika maneno yake ambayo kwamba ni tafsiri ya Qur'ani, hakuacha jambo isipokuwa ametueleza. Ndio wakawa wale ambao si Waislamu, Makureishi, wakawa wanasema wanastaajabu na Muhammad. Kwa nini mnastaajabu? Wanasema kwamba hakuacha jambo lolote isipokuwa amewaeleza watu wake. Muhammad hakuacha kitu katika ulimwengu, katika maisha ambayo mwanadamu atahitajia, isipokuwa Muhammad amewaeleza masahaba wake, isipokuwa Muhammad amewaeleza wafuasi wake. Kinamna gani? Asema mpaka mfuasi wa Muhammad namna ya kukaa katika Baitul Tahara, katika Baitul Miyah, katika Al-Khala, msalani unapoingia, Muhammad amewaeleza watu wake namna ya kukaa. Sallu ala Muhammad. Hii ni ajabu ambayo ilishuhudiliwa na wale wasiokuwa Waislamu. Wenyewe wanatuambia walfadlu ma shahida bihi al-a'da'u, uzuri kabisa wa jambo ni lile ambalo kwamba adui yako mwenyewe amelishuhudia. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama wewe Muislamu hukuona fadhila zake, kama wewe Muislamu hukuona Bidii aliyoifanya, lakini wale waliokuwa ni maadui zake waliona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya bidii na hakuacha kitu isipokuwa ametueleza. Sasa litakalobakia ni sisi wenyewe, yale ambayo tulioelezwa, namna gani tutayatumikia, namna gani tutayafanya, namna gani tutapatiliza fursa kama hizi kwa maslahi yetu sisi wenyewe, kwa sababu unapomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapomuiga Bwana Mtume alaihi salatu wasallam, yeye hazidi kitu kupitia kwako wewe, kwa kuwa umemwiga. Hakuna kitu ambacho kwamba yeye yafaidika nacho wakati wewe unapofanya adabu za kuingia chooni, unapofanya adabu za kuingia msikitini, adabu za kuingia nyumbani, adabu za kulala, chochote unachokifanya kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, yeye hafaidiki na chochote, unayefaidika ni wewe mwenyewe. Ashahid, tuko katika kueleza adabu za kukidhi haja. Miongoni mwa zile adabu ambazo kwamba zatakaniwa Muislamu azifanye wakati unapotaka kuingia sehemu ya kukidhi haja zako, kwanza kabisa ni utangulize mguu wa kulia, taqdimu al-yumna, taqdim al-yusra, utangulize mguu wa kushoto wakati wa kutaka kuingia chooni. Na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kila mahali ambapo kwamba si mahali nzuri, tanguliza mguu wa kushoto, na kila mahali ambapo kwamba ni mahali nzuri, tanguliza mguu wa kulia. Na unapotanguliza mguu wa kushoto kuingia, tanguliza mguu wa kulia wakati wa kutoka. Na popote unapotanguliza mguu wa kulia wakati wa kuingia, tanguliza mguu wa kushoto wakati wa kutoka. Ala sabil mithal, katika alhamamat ama chooni, unapoingia unatanguliza mguu wa kushoto, ukitoka bilaksi, kinyume, unatanguliza mguu wa kulia. Msikitini ukiingia unaingia na mguu wa kulia, wakati wa kutoka unatoka na mguu wa kushoto, wa hakadha. Haya ndio mafunzo, ndio mafunzo na ndio maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Idhan, wakati wa kuingia msalani unatanguliza mguu wa kushoto, na kabla ya kuingia chooni ama katika sunna ya kuingia katika sehemu ya kukidhi haja yako ni kusoma dua ya kuingia na kusoma dua ya kutoka wakati wa kutoka. Na vile vile kuna dua ndani ambayo kwamba ni wakati wa kuinua nguo yako ama wakati unapokuwa sasa unajiepusha na sitara ili upate kukidhi haja, vile vile kuna dua yake. Wakati wa kuingia unasema bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika, mimi najilinda kupitia kwako wewe, min al-khubuth ay jamu khabith, najilinda kutokamana na mashetani wa kiume. Al-khubuth ni wingi wa mashetani wa kiume ambao mufradi yake ni al-khabith. Najilinda kutokamana na mashetani wa kiume, wal khaba'ith ambayo ni jamu khabitha. Al-khaba'ith ni mashetani wa kike, mufradi yake ni khabitha. Unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ewe Mola, mimi najilinda kwako wewe kutokamana na mashetani wa kiume na vile vile kutokamana na mashetani wa kike. Unatanguliza mguu wa kushoto unaingia. Wengine wanauliza chooni ni sehemu ambayo kwamba haitakaniwi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inakuwaje dua ya kuingia chooni? Tunasema kwamba dua ya kuingia chooni ni pale kabla hujaingia. Unasoma dua ukiwa mlangoni na huku baadaye unatanguliza mguu wa kushoto unaingia chooni hali ya kuwa husomi dua. Tayib, bado tumebakia kwamba chooni, ndani ya choo kuna dua ambazo kwamba vile vile za somo. Inakuwaje kusoma dua ama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa chooni? Kuna dua ambayo wakati unapoinua nguo yako, tunafahamu sote kwamba chooni na sehemu ya kukidhi haja ni sehemu ambayo hao khubuth na khabaith, mashetani wa kike na mashetani wa kiume, ndio sehemu wao wanapokuwa wanapatikaniwa. Ndani ya choo ni sehemu ambayo kuna mashetani, na mashetani ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa pawa na amewapa uwezo ya kutuona sisi kwa namna ambayo sisi hatuwaoni. Innahu yarakum, innahu huwa wa qabiluhu, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Wao mashetani wanawaona nyinyi, shetani na majeshi yake na watoto wake, kwa namna ambayo nyinyi wanadamu hamuwaoni. Kwa hiyo kuna dua ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuwekea ukiwa pale ndani sehemu ambayo kwamba ni sehemu yao, bil khusus na bil umum, sehemu zote ambazo kwamba ukiwa wataka shetani asikuone, ziko dua ambazo kwamba zinaitwa alhisn, kinga.
Lau utajiandaa au utajipamba ama utajilazimisha na dua kama hizo na nyaradi kama hizo, wakati wowote shetani akikuona anakukimbia. Je, inawezekana binadamu kukimbiwa na shetani? Naam. Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ya Umar, alimpa pongezi. Kwa nini ya Rasulullah? Anamwambia ma salakta fajjan illa wasalaka shaytanu fajjan ghayrahu. E Umar, nakupongeza kwa sababu wewe hukufuata njia isipokuwa shetani akiwa amefuata njia kama ile hukimbilia njia nyingine. Huyu ni Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kwa ile haiba aliyokuwa nayo na ile dini aliyokuwa ameshika na ukali aliokuwa nao, shetani alikuwa akimkimbia. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ametuwekea dua kama hizi ili tujilinde na tujikinge na tuhifadhike kutokamana na hawa al-khubuth wal khaba'ith. Unapokuwa msalani, wakati unapokuwa unainua nguo unasema bismillahi alladhi la ilaha illa hu, bismillahi alladhi la ilaha illa hu, ndio unainua nguo. Isipokuwa kitu ambacho kwamba ni muhimu, lazima Muislamu afahamu, chooni haifai kutamka, haifai kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sauti. Wakati unapokuwa msalani, dua usitamke, pitisha ndani ya moyo. Bismillahi alladhi la ilaha illa huwa, ndani ya moyo wako itakuwa umesoma dua, na yale ambayo kwamba yanatakikaniwa yapatikaniwe kupitia kwa athari ya dua yatapatikaniwa. Kwa hiyo chooni ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa moyo. Hii ndio tunaambiwa kwamba Muislamu haitakikaniwi upite wakati isipokuwa yeye amtaje Mwenyezi Mungu. Likaja swali, na ukiwa msalani je? Naam, ukiwa msalani umtaje kwa ulimi, unamtaja kwa moyo wako, ambapo adhikru alqalbi ni muhimu zaidi kuliko dhikri ya lisani. Utaji wa Mwenyezi Mungu kumtaja ndani ya moyo wako ni bora zaidi kuliko kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi bila ya moyo. Kwa hiyo unapokuwa msalani unamtaja Mwenyezi Mungu kupitia kwa moyo, unasema bismillahi alladhi la ilaha illa hu, kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Unainua nguo yako moja kwa moja polepole, sheitani jicho lake halikufikii. Lakini wacha kusoma hiyo ya ndani ya choni, hata unapokuwa wakati wa kuingia, wengine anaingia choni hajui ameingia kwa mguu gani, wacha kusoma dua. Ni lazima unapokuwa umeelezwa mafunzo ya Uislamu, unapofika sehemu kama ile uwe na intibah, uwe manake attention, ili upate kufanya yale ambayo kwamba ni katika mafunzo. Unapokuwa unakimbilia msalani, hakikisha umeingia katika kwa mguu wa kushoto na umesoma dua kabla ya kuingia. Unapoinua nguo yako polepole, kabla ya kuinua nguo unasoma dua. Wakati wa kutoka chooni unatanguliza mguu wa kulia, kwa sababu ulipoingia ulitanguliza mguu wa kushoto. Ukitoka unasema ghufrana, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni ma yu'dhini wa abqa fiya ma yanfa'uni. Unapotoka chooni unasema ghufrana, naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Limadha? Kwa nini unaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu umepitiwa na wakati ndani ya sehemu kama ile, hali ya kuwa ulimi wako haukutaharak kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, ya Rabbi, nakuomba unisamehe kwa huu wakati ambao kwamba umepita na ulimi wangu haukucheza kwa ajili ya kukutaja wewe. Watu ambao kwamba wako katika albarzakh, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachukua, hawatojuta katika lahadha yoyote isipokuwa katika lahadha ambayo kwamba marat alaihim wa lam yadhkurullaha fiha, wanajuta ile dakika ama second ambayo kwamba imepita hali ya kuwa wao hawakumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni wale ambao kwamba tayari washatangulia mbele za haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi tukishasikia mazungumzo kama hayo, inatakikaniwa usijiandae kwenda kujuta. Hapa hapa anzisha na ufanye yale mambo ambayo kwamba lau utakwenda kule utakwenda kushirikiana na kundi la kujuta. Wewe utakaniwa umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila wakati, ili ukienda kule useme alhamdulillah, haya niliyoyapata ni kwa ile dhikri ambayo kwamba nimeifanya. Ukitoka nje ya chooni unasema ghufrana, na muomba msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah alladhi adhhaba anni ma yu'dhini wa abqa fiya ma yanfa'uni. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhhaba anni ma yu'dhini, ambaye ameniondolea yale ambayo kwamba yananiudhi, wa abqa fiya ma yanfa'uni, na amenibakishia yale ambayo kwamba yananifaa. Taban kila mmoja anajua yale ambayo kwamba unakwenda kuyatoa, zile haja ambazo kwamba unakwenda kuzitoa msalani, yale yalikuwa ni madhara. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angezifunga zisitoke kwako, ingekuwa ni matatizo na ingekuwa ni shida. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa karamu yake na kwa ikhtiyari yake na kwa rahma yake amekupeleka sehemu kama ile, ukaenda ukasafisha kila ambalo kwamba lilikuwa ni madhara kwa fadhila yake Subhanahu wa Ta'ala, na akabakisha kila kitu ambacho kwamba Itakuwa ni manufaa kwako wewe. Ukitoka unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa amekupa rahma kama hiyo na amekupa fadhila kama hiyo. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe ni waja ambao kwamba tutafuata mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ili tuende tukaone zile faida ambazo kwamba Mola Tabaraka wa Taala ametuandalia. Birahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah.